Yes, vipi vipi watu wangu wa nguvu, mnaendelea vipi? Natarajia ya kwamba mnaendelea salama, nami pia ninaendelea salama jinsi ambavyo mnaniona guys. Ninasema ya kwamba siku njema huwa inaonekana asubuhi, definitely my family. And that is the reason why niko hapa, na jinsi ambavyo mnaniona niko hapa, nimeamua tu nikuje niwapatie update on 1 2 3 on whatever that is happening my family. So guys, a lot of things zimekuwa zikifanyika na mambo mengi sana zimekuwa zikifanyika, and that's the reason why nimesema ya kwamba nikuje niwapatie update in one way or the other of whatever that is happening guys. Jinsi ambavyo mnajua guys, without wasting a lot of time, lazima tuanze na maombi. Our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, my God and my Father. Thank you for each and everything that you're doing to our life. And it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Yeah, so my family, the reason why nimeamua kukuja hapa hivi ni kwa sababu I want to update you on something that is happening. Yeah, so my family, the main reason tu nimekuja hapa hivi, jinsi ambavyo nimewaambia kwamba nimekuja ku update on whatever that is happening. Most of the people wameniuliza, "Riaga, where is David? Where is DCI Odhiambo in all this scenario?" Lakini nimekosa jibu wa kuambia kwa sababu one thing, najua a lot of things zinafanyika right now and a lot of things zimekuwa zikifanyika, and that's the reason why nimesema ya kwamba lazima nikuje tu niwajulishe on whatever that is happening. DCI Odhiambo and my friend anaitwa David bado sijawaona na bado sijaweza kujua mahali ambako wako, and that is the reason why nimesema ya kwamba lazima tu nijue mahali ambako wako, and that's the reason why niko hapa hivi, at least tuweze kuwaombea kwa pamoja na tuweze kufanya jinsi ambavyo mikakati jinsi juu chini, ndio tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza wapata. So my family, a lot of things inafanyika na nimekuja kurealize ya kwamba mimi mwenyewe sitawahi fuatana na wale watu ambayo wamekuwa wakikuja katika maisha yangu kuniharibia maisha yangu ama kuniharibia ndoa and everything. Right now I want to concentrate on doing the mission and the work of the Lord. Jinsi ambavyo mlisema ya kwamba nisifuatane na watu na mimi ni nani, mimi pia nikasema ya kwamba sitawahi fuatana na wao. Kuna wale ambao wamesema ya kwamba kwani mbona watume wasikuje watusaidie katika hii hali yote? Hata mimi sijui mbona watume wamenyamaza hivyo sana, lakini ukiona kama watume wamenyamaza, there must be something, na that something ndio tutajua ni nini hiyo inafanyika. Ndio maana ndiposa watume wamenyamaza, because you cannot tell me ya kwamba mtume ananituma katika mission alafu akuja anyamaze. There is something that is happening, there is something that is happening, my family. So guys, jana jinsi ambavyo mliona nilikuwa na Lawrence na nikakuwa na yule msichana ambaye ana claim ya kwamba ni ex wangu. I don't know even what she was trying to say. Na jinsi ambavyo watu wamenipigia simu wakiniambia ya kwamba yule msichana sio mtoto wa Gideon, na mimi pia nimekuja kurealize ya kwamba yule msichana sio mtoto wa Gideon. There is something ambaye wanafuatilia, there is something ambaye wanang'ang'ania, there is something ambaye wanang'ang'ania kabisa kabisa. So mimi pia nikasema ya kwamba I have to do my way in, my way out, nijue whatever that they are after actually. So that is the reason why I'm here, my family, na nimekuja kuwajulisha ya kwamba nimeshafanya utafiti na nimeshafanya mkakati yote, na mliona kwamba yule msichana alikuwa anataka kuenda na key ya gari yangu, so nilifanya juhudi juu chini, na wakasema ya kwamba wanaenda kunishtaki kwenye police station. So I had to do each and everything within my means ni ensure ya kwamba mambo imekuwa fit actually. So guys, as you can see, the only thing which is disturbing me is where is David and where is DCI Odhiambo, because that is the biggest question right now. Because mimi kama Riaga, I am not just Riaga without David, without DCI Odhiambo. They have to be there for us to be called Team Riaga. So wherever you are guys, I hope and I believe ya kwamba mnaombea hao watu, nami pia nitaendelea kuwaombea, na there is something which ringed in my mind na ikaniambia kwamba nikuje tu leo, nikuje nikasanitize simu ya Lawrence because hii simu ndio najua imebeba kila kitu. Jinsi ambavyo mnajua guys, mimi I cannot leave any stone unturned. Wangapi wananiombea guys? Wangapi wanaomba ya kwamba hii mission ikuje ikuwe accomplished once and for all? Yes, each and everything was successful guys, na jinsi ambavyo mnajua kila kitu ikiwa successful, hata mimi ninafurahia, na kila kitu ikiwa successful guys, the only people wenye sahii wananipea stress is where is DCI Odhiambo and where is David. So guys, niko na simu ya Lawrence hapa hivi na nilishafanya utafiti na nikaensure ya kwamba nimejua whatever that is happening katika hii simu actually, my family. So hapa hivi guys, Nataka niangalie vizuri kwa makini, ilikuwa ni date 7th. Unaona hapa mimi nilishafanya utafiti yangu na nikajua whatever that is happening. So on date 7th, guys, there is this girl my brother amemsave Sandra Mombasa. So my brother akamuuliza ya kwamba, "Hello Sandra, I hope you are good. We planned for everything. Mbona haujafika Nairobi?" Sandra akamwambia ya kwamba, "Lawrence, don't worry. I am on my way to that place. Kindly wewe fika mbele yangu and ensure ya kwamba umenipinia location." Lawrence akamwambia ya kwamba, "You always know that I am wise. Tayari niko na mtu huko ndani na huyo mtu tayari ashanitumia location ya mahali ambapo kina Riaga wanaenda kufanya hiyo pre-wedding." Kuna mtu na huyo mtu tayari ashatuma location mahali ambapo kina Riaga wanaenda kufanya hiyo pre-wedding. Guys, according to you, who is that person mwenye unafikiria alikuwa pale ndani ni tayari alienda pale na akatumiwa location na mahali ambapo naenda kufanya pre-wedding? Sandra Mombasa akamwambia, "Don't worry, you know my game. You people have paid me and I am not going to fail you in this." Lawrence akamwambia kwamba that is the reason to why I ensured ya kwamba your payment nilifanya mwanzo kabla anything ifanyike. So this is a game, guys. This is a game. Sandra akamwambia kwamba ni connect na namba ya huyo mwenye tayari ako kule ndani. Lawrence akamwambia ya kwamba wewe usijali, this is a game of throne. This is a game of throne. My brother have to respect me na lazima ajue ya kwamba mimi ndio brother yake na kuna kitu ambaye anaweza fanya bila mimi kujua. Hey, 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 hey. Guys, this is so serious. And then Sandra akamwambia, what about wale vijana ambaye walikuwa wanapanga hii mambo na pre-wedding? Lawrence akamwambia David and DCI Odhiambo. Sandra akamwambia yes, unajua wanaweza jua siri yote na wakuje wakaambie Riaga. Unajua wanaweza jua siri zote na wakuje wakaambie Riaga. So inamaanisha ya kwamba David and DCI Odhiambo tayari walijua ni changamoto kubwa sana. So Lawrence akamwambia kwamba hao kuna mahali ambapo nime kuna jinsi ambavyo kuna mahali ambapo nimewawekelea na hapo hawatapenya hata kidogo, hapa hawatapenya hata kidogo. Nimetuma Abdul na Sharif, ati nimetuma Abdul na Sharif, nimetuma Abdul na Sharif waensure ya kwamba wasifike katika hiyo pre-wedding. Who is this Abdul na Sharif? Acha nimalize kwanza ya Sandra. Sandra akamwambia kwamba good job. So ikamalizia kitu sometimes. Sandra akamtext kwamba but I can see DCI Odhiambo in this pre-wedding. What is not happening? Lawrence akamwambia kwamba Abdul na Sharif waliniambia ya kwamba wamepatana tu na David akiwa ametoka kwa nyumba, ni kama DCI Odhiambo amehepa, lakini tutampata. Sandra akamwambia ya kwamba ensure ya kwamba DCI Odhiambo pia amepatikana. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Guys, wacha niangalie text za huyu Abdul na Lawrence actually. Abdul, Abdul, Abdul. "Hello bro, I haven't received my payment." Lawrence akamwambia kwamba check your bank account. We placed your payment in your bank account. And then Abdul akamwambia kwamba okay, let me check. Give me a minute. Lawrence akamwambia kwamba we already sent for you 700 shillings. Have you kwani 700 shillings, bro? Kwani what is wrong with this Abdul thing? We have already sent for you 700 bob. Ensure ya kwamba umeshika DCI Odhiambo na ukashika na umeshika David. Okay. Abdul akamwambia wewe tupatie do, leave the rest of the things in us. Lawrence akamwambia ensure umetesa David, ensure umetesa David sana.
Usimsamee hata kidogo. What? Abdul akamuuliza, unataka nimpeleke wapi nimtese? Lavi akamwambia mpeleke side za Siaya, huko ndio hakuna mtu yeyote ambaye atajua mahali ambapo tunamtesea. Guys, this is so serious. So wao watu walikamba, boss, usijali, nitampeleka huko na nitamtesa. After around 8 hours guys, Abdullah akamwambia deal done, tumepata David, lakini DCI Odhiambo ameepa. Huyu akamwambia hata kama DCI Odhiambo ameepa, nita make sure nimetengeneza clone kama yake aende akabetray Riaga. Guys, this is so serious. So yule ambaye alikuja na Magi, because umejua I am so much worried. Mbona yule mtu ambaye alikuja na Magi alikuwa anacheka cheka guys? You know, I have to be worried. It is not the norm of DCI Odhiambo kushinda amecheka cheka. Mliona yule ambaye alikuja na Magi alikuwa anacheka cheka, yule ambaye alikuja na Magi alienda akatafuta Magi yeye mwenyewe. So inamaanisha ya kwamba these people walitengeneza clone ya DCI Odhiambo. It's okay. Sharif, Sharif, Sharif. What? Sharif on Friday. Hello. Ninasikia kina Riaga wamepanga private wedding na wanaenda kuifanya kule Kisumu. Are you aware of this? Lawrence akamwambia kwamba yes, I am aware of this and I've already sent my people there. Hakuna kitu ambaye itafanyika. Sharif akamwambia you are smart. Ensure hii harusi isifanyike. Hii harusi ikifanyika itafungulia watu wengi sana njia. Sharif akamwambia ya kwamba, Lawrence akamwambia ya kwamba already my dogs are there and oh, guys, this is so serious. So God is good. Guys, unajua all these things I was revealed for. All these things nilikuwa revealed before even nitoke Nairobi niende kule Kisumu. So Sharif akamwambia ya kwamba ninaenda kutrack namba ya DCI Odhiambo, ni ensure ya kwamba nimemkidnap also niwapeleke kule Siaya. Lawrence akamwambia good job. Once it is done, Riaga atapata watu ambao atafanya nao kazi, atabaki peke yake. Wa Sandra akasema, acha niangalie Sandra alimtext 5 days ago. Lawrence, I have a plan. What if we forge my parents? I have good people who can really act as my parents and then we pay them wakuje watishie Riaga. Ninawajua vizuri sana na mama mmoja kati ya hao couples ni mchawi. Wah. Wah. Lawrence akamwambia, okay, what is that? That is your plan is very nice and we can work with it. Sandra akamwambia kwamba huyo mzee ambaye nataka akuwe kama baba yangu anaitwa Gideon. Si baba yangu ndio, lakini nimekuwa sio baba yangu ndio, lakini tumekuwa tukidate na yeye hata wakati alikuwa pale Amerika, na niko na mtoto wake, lakini hataki familia yake ajue niko na mtoto na yeye. Wow, wow, wow. Hey. Guys, this is so serious. Lawi akamuuliza, then what is your plan with the kid na Gideon? Akamwambia ya kwamba Gideon alikuja Kenya na akapata watoto wake wameuliwa, lakini I have a plan with this kid. What if niekelee ya kwamba Riaga ndio baba ya huyu mtoto na tusisitize na Gideon akuja ajifanye baba yangu, kwa sababu according to their tradition this child is not accepted. Guys, hapa ndio kuna mambo. Lawrence akamwambia nice decision, umegonga ndipo. Sandra akamwambia let me then call Gideon, najua ananipenda na yule bibi yake wa kwanza alimbetray. Wacha niangalie chat za Gideon na huyu Sandra. Gideon na Sandra.
Sawa. Sandra Gideon. Gideon amesave Gideon na love emoji. Hey love, I hope unaendelea poa. Najua uko na huzuni, lakini natarajia ya kwamba kila kitu iko salama. Gideon akamwambia, hey love, I know the reason why unanitafuta ni kwa sababu hujalipa rent. Sandra akamwambia, si hivyo, niko na deal. Huyu mtoto kuna jamaa ambaye nataka kumwekelea ya kwamba ni mtoto wake, ndio tuweze tukamtoka pesa. Guys, this is so serious. Aki. This is so serious. Ati kuna jamaa ambaye tunataka kumwekelea mtoto ndio tuweze tukamtoka pesa. Gideon akamwambia wise decision. Umejua siku hizi nilikuwa mzuri, lakini jinsi ambavyo nilifanywa na bibi yangu, I cannot take each and everything for granted. Leta hiyo idea. Sandra akamwambia kwamba the idea is kuna jamaa ambaye brother yake hataki wafanye harusi, na mimi nimelipwa pesa na nimelipwa 3500 niende nikaweze kuharibu hiyo ndoa, na brother yake anataka nijifanye side chick wake. Gideon akamwambia nice decision, then tutamchota mali zake zote. Kama kona gari, hiyo gari ndio tutaensure ya kwamba tumechukua ya kwanza. Sandra akamwambia then ally with your wife, mjifanye nyinyi ni wazazi wangu. Hey. Guys, this is so serious. Kuna text imeingia hapa Abdul. Abdul anasema boss, tunafinya finya makende za David na DCI Odhiambo. Hawa watatoka hapa kama hawa hawatatoka hapa kamwe, because tunafinya finya makende zao na pliers. Should I reply this guys? Guys, this is so serious. Kina David are going a lot. Cameraman, we have to do something. Hata kama kuna fare, we have to reach Siaya. Because kina David are undergoing a lot of depression. We have to do, guys. Kama kina David wanafinywa finywa makende na CJ pliers. This is so serious. Cameraman, hebu kata hiyo video. Kata hiyo video kwanza tujue what we can do. Please kata hiyo video, cameraman. Kata hiyo video.